Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه الكرام ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، ndugu wapenzi watazamaji, tunaianza darsa yetu ya ndoto katika majlisi ya kwanza, na darsa hii itakuwa na majlisi zaidi ya 20, na tafsiri tutakazokuwa tukizileta kwenu ni tafsiri zinazohusisha vifo na wafu. Tunaposema vifo, yawezekana ukawa umelala ukaota vifo vinatokea, au wewe mwenyewe ukajiotea kufa, au ndugu yako unayemtambua ukamuotea kifo. Na tunaposema wafu, tunachokikusudia, unaweza ukalala ikakuijia ndoto, unaota umechanganyikana na watu waliokufa, au unaongea na mtu aliyekufa na unashirikiana naye katika baadhi ya matendo. Hii ndiyo maana ya kusema tunakuleteeni ndoto zinazohusisha vifo na wafu. Ndoto kama hizi, ndugu mtazamaji, huwa zinachukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupewa tafsiri, na zina mchango mkubwa katika maisha ya mwanadamu. Kwanza, huenda ikawa ni sababu ya kuyafikia mafanikio, lakini wakati mwingine yawezekana ikawa ni sababu ya kujikwamua kutoka katika dimbwi la matatizo. Lakini kabla sijaingia moja kwa moja katika kuelezea ndoto za vifo na wafu, kuna vigezo anavyotakiwa kuwa navyo mwenye kutafsiri ndoto, na vigezo hivi ni muhimu sana. Na wewe unayeota, unapotaka kutafsiriwa ndoto yako, peleka kwa mtu ambaye una uhakika anayo maarifa ya kutosha ya kufasiri ndoto na vigezo hivi anavyo. Cha kwanza unachotakiwa uwe nacho wewe mwenye kufasiri ndoto, lazima ujue taawilu ru'ya muallaqatu bil awqati khassa, tafsiri ya zile ndoto ambazo zimefungamanishwa na nyakati maalum. Kuna wakati mtu anaweza akaota ukamtafsiria ndoto yake kulingana na ule muda ambao ameota ndoto yake. Hilo ni jambo la kwanza, mwenye kutafsiri ndoto lazima alifahamu, azifahamu nyakati, na nyakati hizo mtu akiota tafsiri yake inakuwa ni nini. Lakini jambo la pili, ru'yatun nahar afdalu min ru'yati llail, ni kujua kwamba kuna wakati mwingine ndoto za mchana huwa zinakuwa ni bora zaidi kuliko ndoto za usiku. Wa ru'yatul llail afdalu min ru'yati nahar, na wakati mwingine ndoto za usiku huwa zinakuwa ni bora zaidi kuliko ndoto za mchana. Kwa hiyo unatakiwa kujua ni wakati gani ndoto za mchana zinakuwa ni bora kwa tafsiri, na ni wakati gani ndoto za usiku zinakuwa ni bora kwa tafsiri kuliko ndoto za mchana. Lakini jambo la tatu ambalo anatakiwa kuwa nalo mwenye kufasiri ndoto, taawilu ru'ya binaqsiha, awe anajua tafsiri ya ndoto inapootwa na muotaji hali ya kuwa ni pungufu. Hii inamaanisha nini? Muotaji anaweza kulala akaota ndoto, lakini kabla ya hiyo ndoto kufika mwisho akashtuka. Sasa kuna mambo ambayo unatakiwa umuulize huyo aliyeota ndoto ambayo ni pungufu, ndoto ambayo haikufika mwisho. Utakapomuuliza atakupa majibu. Hayo majibu ndiyo yatakayokufanya wewe mwenye kutafsiri ndoto ujue kwamba ndoto hiyo ilikuwa inamaanisha nini. Kwa hiyo mwenye kutafsiri ndoto lazima mambo kama haya awe anayajua, na kama hayajui basi anaweza akakutafsiria urongo. Lakini jambo la nne, taawilu ru'ya bidhiddiha, lazima awe anajua ya kwamba kuna ndoto ambazo huwa zinatafsirika kinyume chake. Na hapa ala sabili almithal, nitatoa mfano. Unaweza ukalala ukaota unalia. Kulia ni jambo baya, maanake mtu hawezi kulia isipokuwa kafikwa na jambo baya. Sasa wakati mwingine ndoto hii inatafsirika kinyume. Unaweza ukalala ukaota unalia, lakini kumbe kinyume chake ni furaha. Lakini pia yawezekana ukalala ukaota unacheka, kumbe kinyume chake ni kuhuzunika, yaani utafikwa na jambo litakalo kuhuzunisha. Mfano mwingine, unaweza ukalala ukaota umeshika kinyesi. Taawilu ru'ya bidhiddiha, wakati mwingine ndoto huwa zinatafsirika kinyume chake. Kushika kinyesi tafsiri yake ikawa umeshika pesa. Na wakati mwingine unaweza ukalala ukaota unashika pesa, lakini kumbe kinyume chake ndio umaskini. Kwa hiyo mwenye kufasiri ndoto lazima afahamu ya kwamba kuna kitu kinachoitwa taawilu ru'ya bidhiddiha, ndoto kutafsirika kinyume chake. Na jambo la tano, taawilu ru'ya bil amthila, lazima ujue kuzitafsiri ndoto kwa kutumia mifano, na hauwezi kuijua mifano ya ndoto mpaka uwe alimun bikitabillahi wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mpaka uwe ni mjuzi wa kukijua kitabu cha Allah na uwe ni mjuzi wa kuyajua mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna mifano ya ndoto. Mfano Nabiyullah Yusuf alayhi salam alipolala kisha akaona nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Alikwenda kwa baba yake akasema, ya abat inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamar raaituhum li sajidin, ewe baba yangu, hakika mimi nimeona nyota 11 na jua na mwezi vinanisujudia. Hii inamaanisha nini? Nabiyullah Yusuf alayhi salam alikuwa anataka tafsiri kwa baba yake, na baba yake alimpa tafsiri, akamwambia, mwanangu, ndoto hiyo inabashiri sharafu, inabashiri cheo kikubwa. Na ndiyo maana akampa tahadhari, akamwambia, ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, ewe mwanangu, usiwahadithie ndugu zako ndoto yako, ukiwahadithia watakufanyia vitimbwi, hakika shaitani ni adui aliye dhahiri. Kwa nini anamwambia kwamba ndugu zako watakufanyia vitimbwi? Kwa sababu ni ndoto ilikuwa ikibashiri cheo, ni ndoto ilikuwa ikibashiri wadhifa atakaoupata Nabiyullah Yusufu. Na kweli huko mbeleni alikuja akapata sharafu, lakini pia alifanyiwa vitimbwi na ndugu zake. Sasa tunapozungumza taawilu ru'ya bil amthila, kutafsiri ndoto kwa mifano, unarejea mfano wa hii ndoto ambayo aliota Yusuf, kisha akapewa tafsiri na baba yake na akaambiwa achukue tahadhari. Lakini vile vile unaweza ukarejea mfano wa yule mfalme wa Misri alipoota ng'ombe 7 wembamba wanawala wale ng'ombe 7 wanene.
Akapewa tafsiri kwamba nyinyi utakuja mwaka ambapo mtapata mazao sana, miaka 7 hiyo. Sasa kile mtakachokivuna wekeni akiba, kwa sababu kutakuja miaka mingine 7 ya dhiki ya ukame. Hiyo miaka 7 itakula kile ambacho mlichokivuna. Na hii sasa ikawa ni hoja kwa mfalme. Kwa unaweza ukarejea nini maana ya ng'ombe 7 wembamba wanawala wale ng'ombe 7 wanene. Hii ina maana kwamba kuna mwaka mzuri watu watapata mazao, lakini utakuja miaka mingine ambayo ni ya dhiki, ni ya ukame, itakula vile ambavyo mlivyotangulia kuvuna. Kwa moja kwa moja hapo utakuwa umekidhi vigezo taawiru ru'ya bil amthila, kutafsiri ndoto za watu kwa kutumia mifano. Lakini kadhalika mfano mwingine, mtu anakuijia anakwambia nimedokolewa na kuku kwenye shingo yangu. Utarejea kisa cha Nabiullahi Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, alipolala akaota kadokolewa na jogoo. Pamekucha asubuhi, anaenda kwa Asma binti Umais, anaihadithia ndoto yake. Asma anamwambia sayaktuluka rajulu min alajami, utakuja kuuliwa wewe na bwana mmoja ambaye si Mwarabu. Na kweli Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wakati anaswali msikitini, akaja bwana mmoja anaitwa Abu Lu'lu al-Majus, akamkata na upanga katika shingo yake, ikawa ni sababu ya Sayyidina Umar kuuawa. Sasa unaweza ukaitafsiri kwa mfano huo ndoto. Mtu anakuja anakuambia nimeota nimedokolewa na jogoo, kwa sababu wewe wafahamu kisa hiki, kwa hiyo unarejea tu. Lakini pia unaweza ukatafsiri ndoto kwa mifano. Kwa mfano, kuna bwana mmoja aliwahi kumuotea mwenzie, na huyu mwenzie anaitwa Abi Auni Dharabi. Aliwahi kuotelewa ya kwamba jogoo amekwenda kwenye mlango wa nyumba yake akawika. Huyu bwana palivyokucha akamfata yule aliyemuotea, akamwambia, e bwana, usiku wa kuamkia leo nimekuotea wewe kwamba jogoo amekuja kwenye mlango wa nyumba yako amewika. Huyu bwana alipoelezwa ndoto hii akenda moja kwa moja kwa mwana wa chuoni mkubwa mwenye kufasiri ndoto Muhammad ibn Sirin. Akamwambia, bwana, mimi kuna bwana akaniotea kwamba jogoo amekuja kwenye mlango wa nyumba yangu amewika. Shekhe, nataka unijuze tafsiri ya ndoto hii. Muhammad ibn Sirin akamwambia, latamutanna anta ba'da 34 yauma, wewe utakuja kufa baada ya siku 34. Yani utakufa baada ya siku 34. Huyu bwana kwa sababu alikuwa anaamini ndoto zinasema kweli, na huyu yule aliyemfasiria ni mtaalamu wa kutafsiri ndoto, pale pale alianza kurejesha amana za watu, akaanza kulipa madeni anayodaiwa, lakini pia akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na zilipotimia zile siku 34, huyu bwana aliyeotewa kwamba jogoo anawika kwenye mlango wa nyumba yake akafa ghafla, kwa sababu kilikuwa ni kisa, habari zake zimeenea katika mji huo wa Basra. Wakamfuata Muhammad ibn Sirin kumuuliza, min aina stakhrajtahu hadhihi ru'ya, shekhe, twambie umeitoa wapi hii ndoto? Kwa nini ulivyotafsiri na ndivyo ilivyokuwa? Shekhe akawaambia, akhrajtuhu min hisabi aljumali, ndoto hii mimi nimeitoa kwenye hesabu ya jumla. Ukitazama huyu jogoo kwa lugha ya Kiarabu anaitwa diku. Kwa hiyo kuna herufi tatu pale, kuna dali, kuna ye na kuna kafu. Dali inawakilisha 4 na ye inawakilisha 10 na kafu inawakilisha 20. Ukijumlisha hesabu hii unapata 34. Na tunapotazama katika tafsiri za ndoto, jogoo ndio malaika wa kifo. Kwa hiyo atakwenda kuchukua roho ya huyo bwana baada ya siku 34. Kwa hiyo unakuwa hapo umekidhi kigezo cha kutafsiri ndoto kwa mifano, kwa sababu unakuwa umerejea kwenye visa vya wale waliopita, na visa kama hivi ni vingi sana. Ndio maana unaambiwa uwe alimu bikitabillah, ni mjuzi wa Qur'ani, lakini uwe alimu bisunna, ni mjuzi wa sunna, uzijue hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia unatakiwa ujue aqwalu sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajmain, ujue kauli za maswahaba namna gani walikuwa wakitafsiri ndoto.
Lakini pia ujue aqwalul ulama, kauli za wanawazuoni waliobobea katika masala kama haya, ndio utaweza kutafsiri ndoto za watu. Lakini pia lazima ujue taawilu ru'ya fi asri salihin, zilikuwa zikitafsiriwa vipi ndoto katika vipindi vya watu wema. Kutafsiri ndoto katika vipindi vya watu wema ni tofauti na vipindi vyetu sisi. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wema ndoto zao mara nyingi zilikuwa ni kweli. Kwa sababu nini? Walikuwa wakitenda mema. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, asdaqkum ru'ya asdaqkum haditha, mkweli wenu wa ndoto ni ule mkweli wenu wa maneno. Ukiwa mkweli sana katika maneno yako, hata ndoto zako utakazoota zinakuwa ni za ukweli. Lakini ukiwa ni mrongo katika maneno yako, basi hata ndoto utakazoota zitakuwa ni za uongo. Kadhalika ukiwa ni mwema katika matendo yako, ndoto pia zinakuwa ni za kweli. Lakini ukiwa ni muovu katika matendo yako, ndoto vile vile zinabadilika katika tafsiri na katika ukweli. Zinaweza zikawa zina tafsiri mbaya, lakini pia zinaweza zikawa si ndoto za kweli. Kwa hiyo lazima ujue taawiru ru'ya fi asri salihin, kutafsiri ndoto katika vipindi vya watu wema. Lakini pia lazima ujue taawiru ru'ya fi asrina hadha, namna ndoto zinavyotafsiriwa katika zama zetu hizi za mvurugiko, changanyikeni hizi, watu kuna wema kadhalika kuna waovu. Lazima ujue mtu anapoota unaitafsiri vipi. Lakini pia ru'ya al-kufar hujjatun alayhim, lazima ujue ndoto za makafiri wakati mwingine zinakuwa ni hoja kwao. Mfano ni yule mfalme wa Misri alipoota ndoto ya hawa ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba. Alipokwenda kwa Nabiullahi Yusufu na akapewa tafsiri sahihi na ikaja ikatokea hivyo, aliingia katika Uislamu. Kwa hiyo inaonekana kwamba hii ndoto ilikuwa ni hoja kwake yeye. Kwa hiyo tunapoelekea katika darsa yetu ya kutafsiri ndoto za vifo na wafu, wewe unayeota ndoto inayohusisha kifo au inayohusisha watu waliokufa, lazima ujue unaipeleka wapi ndoto yako ili ikapate tafsiri iliyokuwa sahihi. Lazima mwenye kufasiri ndoto ajue mambo haya. Tutakutana tena kwa mara nyingine katika majlisi ya pili. Hii ni majlisi ya kwanza, kwa hiyo kuna kikao cha pili kitakachofuatia. Lakini kabla sijakuaga, ndugu mtazamaji, kwa jina naitwa Sheikh Abu Jadawi, najishughulisha na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Tiba hizi ni kuwahusu watu wote bila kujalisha dini zao, kwa sababu matibabu hayajalishi dini. Tunashughulika na watu walioko ndani ya jiji hili la Mwanza, kadhalika hata nje ya jiji la Mwanza, lakini hata ndugu zetu walioko nje ya nchi pia tunashughulika nao upande wa tiba. Ofisi zetu zinapatikana jijini Mwanza, mjini katikati, mtaa wa Unguja, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa au nyuma ya ofisi za BAKWATA mkoa. Ndugu mtazamaji, tukutane katika majlisi ya pili. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.